Yes bwana, kwa mara nyingine tena nimeweza kutana na meneja Ding'ano. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Ebana meneja nakuaje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana, ulituahidi kwamba siku ya leo Harmonize atakuja kuachia ngoma mpya na hatimaye tumeweza kuiona ngoma mpya inaitwa Sherehe, moja kati ya ngoma ambayo kikweli mimi nadhani kwangu mimi itakuwa ni moja kati ya ngoma bora sana mwaka huu. Pengine kwako wewe meneja, tunataka tupate mtazamo wako kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize, ngoma umeonaje na machambuzi yako ni yapi?
Mimi siwezi kudoubt kitu chochote anachokifanya Harmonize kwa sababu kila siku Harmonize anaendelea kutufurahisha, sawa bana. Anaendelea kutupa vitamin music, sawa bana. Anaendelea kutupa kila aina ya kitu tunachokijua wewe, unajua bana. Yeah, anajaribu kile anachokipata anagawana na jamii, au sio bana? Kama unavyoona tena mambo ya buku bukua, au sio bana? Buku tu peke yake unapata mamilioni, au sio bana? Kikubwa ni kwenda tu pale 5 5 3 1 1, au sio bana? Una score kidogo, au sio bana? Unaandika 2 5 5 au unaandika konde, mkwanja unakuja. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatusupport na sisi tunamsupport, na kila siku anajaribu kufanya vitu vingi sana ambazo kila mtu mwingine anaweza kufahamu kama kila siku, je, Harmonize anabadilika kiasi gani? Harmonize kadri siku zinavyoenda anajaribu kubadilika kuanzia kimuziki, maisha, kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuongea kitu chochote. Sawa bana, ni muendelezo wa pale alipoishia. Ni mtu ambaye kila siku anajaribu kutufurahisha, haswa kitaa na sehemu zingine pia. Yeah.
Umesema kwamba Harmonize anabadilika kimaisha, kimziki pia. Je, ni mabadiliko gani ambayo umeona kwa Harmonize ameweza kubadilika sasa hivi?
Kuna vitu vingi viko chini ya carpet siwezi kuvizungumza, maana vitu vingine ni vya mafanikio na vitu vingine viko chini ya carpet. Unajua zile? Yeah, lakini kwa mafansi na kwa maono yao na kila mtu ambaye anamwangalia Harmonize toka alipoanza kumfuatilia pale anaanza maisha mpaka sasa hivi, unaona kabisa kabisa kwamba kuna namna moja anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine. Ni mtu ambaye kila siku anabadilika kimaisha, sawa bana, hadi kimziki, au sawa bana. Yeye mwenyewe vile vile unamuona kabisa ni mtu ambaye unamuona kabisa sasa hivi sio Harmonize yule ambaye tunamjua sisi wa miaka 3 nyuma au miaka 4, sawa. Ni Harmonize ambaye ameimprove vitu vingi na anavifahamu vitu vingi na ameshatembea dunia mzima, anaelewa kibaya, anaelewa kizuri. Mwisho wa siku sisi tunaona big up kwa anachokifanya. Yes.
Okay, tukizungumzia hii ngoma, nataka niweze kupata walau uchambuzi wako kuhusiana na hii ngoma. Wapi ambapo Harmonize amekosha mashabiki? Wapi ambapo Harmonize ameimprove katika hii utungaji wa ngoma zake?
Siwezi kuzungumzia kitu chochote kwa sababu ukiangalia Harmonize ngoma zake zote ambazo anaziimba anaumiza kichwa. Sawa. Na ngoma zote ambazo Harmonize anazoziimba hata mtoto darasa la kwanza anamuelewa anachokizungumza. Sawa bana? Sio unanielewa? Maana yake ni mtu ambaye habagui, hachagui. Anajua kabisa kitaa sasa hivi kinahitaji kitu gani. Au sio bana? Bongo Flava inahitaji kitu gani? Sawa bana? Afrika Mashariki inahitaji kitu gani? Asia na dunia inahitaji kitu gani? Ni mtu ambaye anapangilia kazi zake na kila siku anaendelea kutoboa. Yuko hivyo.
Okay, na kuna moja kati ya mstari ambao Harmonize ameweza kuimba katika wimbo wa Sherehe, anasema kwamba ukiwa mvivu lazima utakuwa na wivu. Pengine kwamba Ding'ano, huu mstari una maana gani haswa?
Na kila siku kwenye maisha tunaambiwa hivyo, lazima tufocus kwenye maisha, lazima tupambane, au sio bana, tuongeze spirit. Na hata Allah ashasema kwamba ni kukata tamaa ni dhambi, au sio bana? Kwa lazima upambane mpaka tone la damu yani. Yaani kupambana, yani mwisho wa maisha yako ni kufa kwenda chini. Sawa bana, lakini kama uko hai unatakiwa upambane kwa ari na mali kwa njia yoyote ili ipatikane salari. Kikubwa usifanye mambo ambayo serikali hayataki, sawa bana, na usiende tu na vigezo na masharti vya serikali wasivyovitaka. Kila kitu kiende kwa usalama, lakini kama unapambana kwa njia salama, unapambana kwa amani, unapambana yani safi vizuri, pesa unapata. Lakini mwisho wa siku anavyokuambia kwamba hii ni sherehe. Sawa bana? Sijui sherehe ndio maana sherehe. Tuko na buku bukua, tunasherehekea ujue. Kwa hivyo vitu ni vipo na kila mtu sasa hivi mimi naamini kabisa hata mwanafamilia wa Konde Gang anasherehekea kitu kilichotokea. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize siwezi kumdai kwenye uandishi, kwenye kitu chochote. Yaani kila siku mimi Harmonize simdai. Zaidi ya mimi, yani mimi Harmonize simdai. Zaidi ya yeye mimi ndo nanidai.
Huyo Harmonize ndo anakudai.
Mimi Harmonize ndo nanidai.
Anakudai nini Harmonize?
Dai. Eh?
Harmonize anakudai nini?
Madini matamu kama haya. Na usio bana, na kusupport buku bukua. Lakini mimi kwangu mimi Harmonize simdai kichochote. Au sio bana? Ametufurahisha mziki, anaimba mziki mzuri, anaimba mziki, yani anaimba miziki ya kila aina. Na ukimfuatilia Harmonize alivyoanza maisha yake mpaka sasa hivi, utaona kabisa anatoka kwenye moja anaenda kwenye 10. Umenyelewa sijui? Iko hivyo.
Kuna kipande kingine, amini kwamba kuna mstari mwingine anasema kwamba ukiwaza mapenzi sisi tunawaza pesa.
Yes.
Alafu sisi tuna achieve.
Yes, kuna watu huko wanawaza mapenzi mpaka sasa hivi. Au hujui mpaka sasa hivi mapenzi yanahangaisha huko. Unakijua king'ang'a wewe. Aya, wewe. Yule yani yule kama kupe. Au sio bwana? Na mama shikilia hapo hapo. Umeelewa sijui?
Unasema kwamba Harmonize ameweza ku
Mimi hapa simzungumzie mtu.
Meneja umesema kwamba Harmonize ameimba kwa ajili ya kuweza kufundisha watu namna gani ambavyo wanabidi kuamka na kuweza kutafuta pesa, sio kufocus na mapenzi. Pengine Harmonize amelenga nini hasa kuweza kuwafundisha watu wengine?
Mara nyingi Harmonize hamlengi mtu. Analenga jamii na yeye mwenyewe, kwa sababu mara nyingi anajiimbia mwenyewe. Sawa bana. Kwani yeye mwenyewe si ndio mmoja mapenzi ambaye anamsulubu kila siku? Ya, kwa hiyo hatuwezi kudoubt kusema eti ameweza kumlenga mtu, hapana. Mimi naamini ameweza kujilenga mwenyewe na mtulenga sisi na jamii mzima. Mwenyewe sijui. Ya, kwamba tu focus kwenye hela. Ah, wapo tu. Yeye ameshapata hela na ndio maana tuambia hivi. Yes, ana kila kitu. Leo anaweza kawa na huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Mkwanja anaongea. Na usio bana. Tayari mwenzetu kashabukua mamilionea, pesa nayo sasa hivi. Anamtaka mwanamke yote anamhitaji yeye. Sawa bana. Anakaa na mtu yote anamhitaji yeye. Mwenyewe sio. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kudoubt kitu chochote. Siwezi kudoubt. Umeelewa sijui? Na yani naona tu kwamba anachokifanya kitu kizuri. Na lazima atuambie ukweli kwamba tuachane na mambo ya mapenzi, tutafute hela. Asilimia 95 au 80 ya vijana tunaharibikiwa kimaisha kwa sababu ya watoto wa kike. Kwani uongo? Yuko sahihi. Kwa hiyo tuachane na mambo ya mapenzi, tuachane na mambo ya ngono zembe, tuachane na mambo ya kufocus kwenye malaving, twende tukatafute salari. Mama kashaongea, kazi iendelee. Wewe uko busy na mapenzi unasubiri nini? Kesho na kesho kutwa watu wanakula pipa huku, wewe unaanza kulalamika, au sio bwana? Ah, sijui ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Tulia, mishono iwaingie. Sisi kwetu kuna sherehe. Kwenu uko vipi? Mtajuana wenyewe. Iko hivyo.
Okay, lakini pia kuna kipande kingine Harmonize aliimba akisema kwamba kuonga kwa mtu ambaye asiyekuwa na pesa ni maumivu, lakini ukiwa na pesa unaona kawaida unafurahisha moyo.
Ya, kwanza ameshakwambia ukiwa mvivu lazima uwe na wivu. Si una hela? Una vyako. Kwa hiyo muda wote unamchunguza chunguza mwenzio. Tafuta hela. Ukiwa mvivu lazima uwe na wivu. Maana yake kwanza wewe unakuwa mvivu, utafute pesa, ujihangaishi, utafute salari, utafute dola, utafute shillings, utafute landi. Baba, lazima uwe na wivu, hasa ukiwa na mtu. Tena sio ukiwa na wivu kwa sababu ukiwa na demu au mwanamke, no. Unaweza ukawa na wivu kwa mwenzako anavyokula bata. Mwenzako amekula dundo, kala jinsi kali nini na saa kali anacheza na t-shirt mkali nini na benyen. Wewe unamuonea wivu. Wewe endelea kulala usingizi. Sawa bwana, sisi tuko busy tunatafuta pesa. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi. Sio kwamba eti kwa sababu tu ya wanawake hivi na hivi na hivi. No, sio wanawake peke yake. Hata wewe mtoto wa kiume. Sawa bwana. Maana nimeona sasa hivi kuna asilimia 40 au 30 mtoto wa kiume anamuonea wivu mtoto wa kiume mwenzake. Sasa unamuonea wivu wa nini? Ndio anasema Harmonize haya. Tafuta hela. Wewe mwana mwenzako kapiga dundo unamuonea wivu. Na wewe kanunua dundo 150 uweke shingoni hapo. Dundo we 150 si kodi hiyo. Mwanaume anaweka chini anapita hivi. Maana yake ameitafuta ile pesa kwa jasho na damu, ndio maana ameshine. Sherehe iko kwake. Wewe kama unanuna kimpango wako. Mwenyewe usijue, lakini mwisho wa siku Harmonize anatukumbusha. Sawa? Kwamba hawa watoto wa kike hawa huwezi kumuonga. Sasa okay. Wewe kwa mfano una 10,000. Unaonga nini hapo? Si maumivu hayo. Wewe 10,000 utaonga nini?
Nampata 5,000.
5,000? 5,000 si unaenda kuokota kwa 2,000 mbili mtaani. Mwanamke anayejielewa huwezi kumpa 5,000 wewe babu vipi?
Shilingi ngapi mwanamke anajielewa?
Eh?
Kama shilingi ngapi hivi?
Dola 100 hivi. Eh. Hela kodi hiyo. Yaani unakuwa naye, yaani unajua mwanamke ukimtweet, mwisho wa siku dola 100 hiyo inashuka hiyo. Unajua inafika hadi kwenye 10,000.